Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Naam, na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Leo tuko na magwiji hapa katika studio yetu na wao bwana, mimi ndo nitakawapa task siku ya leo, kitu gani watutolee kutoka hapa Mahanjumati Chap Chap. Lakini mwisho wa siku sijui itakuwa ni vichekesho ama nini. I'm so excited kuwa na Bwana Hashim Ibwe. Welcome.
Thank you very much.
Karibu sana katika studio zetu za Chap Chap.
Yep. Nashukuru sana.
Na hii mind you ni Mahanjumati Chap Chap.
Chap chap. Kwa hiyo umebarikiwa kuwa na Gordon Ramsay wa Bongo leo kwenye Mahanjumati Chap Chap.
Aha. Hapa hamna go.
Hakuna. Hapa ni mikalangizo tu.
Okay. Na kama unavyojua Mahanjumati Chap Chap tunakuwa na watu wawili ambapo watachuana leo. Na atakayechuana na Bwana Hashim Ibwe si mwingine ni
Eh bwana.
huyu bwana ni mkali wa jiko, au sio?
Ya, kwa misimu mitatu, misimu mitatu nimehosti mkali wa jiko.
Sasa leo kwa misimu mitatu ukitutia aibu leo hapa.
Na nimesikia kilio cha watu. Labda wewe umeniletea bwana. Ule kaka yangu na yeye mwenyewe anajua, lakini leo amejitusa amekuja. Leo tuone.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako. Okay, tuko na Bwana Suleiman pamoja na Hashim Ibwe.
Yep.
Na leo bwana, nataka mtutayarishie kitu kinaitwa stir fry beef.
Stir
Fry beef. Mambo yangu kabisa.
Hapo sasa.
Okay.
Stir fry
Beef.
Beef.
Na hii tutaiserve na simple tu chips. Sawa eh?
Okay.
Okay.
Kwa kutakuwa na nyama hapo ya beef na vegetable, kuna carrots, pilipili hoho na kitunguu maji.
Sawa. Okay.
Chips ni viazi tu. Kwa hiyo wewe na utaalamu wako wa chap chap, unataka kutukatia chips, unataka kukatia viazi.
Mimi na mfumo wangu nakaba na kushambulia kwa wakati mmoja.
Ehe.
Kwa hiyo napiga kitu kinaitwa pishi la leo, natumia formula inaitwa tit for tat.
Okay. Tit for tat.
Weka tuweke. Kwa hiyo kazi anayo.
Na wewe bwana?
Mimi bwana unajua wale nani? Yale ma monsters yale. Yale ya kwenye movie yale. Ni kama vile niko awaken, yani nimeamshwa. Sasa kinachofuata ni kazi.
Okay, spices zote zinazotakiwa kutumika ziko hapo.
Yep.
Kwa kuwa nyinyi sio wataalamu sana, naweza nikawapa kidogo ka tip.
Okay.
Spices zinazotumika hapo ni chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, ukipenda bizari nyembamba hiyo hapo.
Okay.
Sawa?
Fine.
Na maana stir fry inapikwa kwenye karai pana, sio kwenye sufuria. Na inapikwa kwenye mafuta madogo sana. Sawa? Tumeelewana?
Ah, nimekupata.
Na jinsi ya kukata stir fry ni mkato wa julienne kwa urefu. Mboga mboga na nyama zote zinakata julienne. Sasa hapo sasa.
Julian Draxler.
Wakati niko masomoni Australia, mambo yangu hayo. Wewe tuweke hapa, nitakuonyesha. Wewe tuweke hapa.
Kama nilivyosema, hii ni chap chap.
Hamna shida.
Dakika 40 stir fry iwe kwenye sahani.
Nyingi sana hizo
Kazi kwenu.
Okay.
So I'll just wash my meat, please.
Okay.
Vigezo unaanza.
Naanza kwa ku
Vijana wangu wataenjoy. So it's going to be very, very good today. Tough one, should I say? Okay.
Siki tunalo hapo.
Yep. So this is it.
Unaweza kumwaga.
Bwana, nataka nianze kwa kutoa jambo langu hili.
Okay.
Ndugu yangu Hashim.
Just go with it. And it's going to be very, very good, I assume.
Okay. Kwa huu sana wakati si ndio unavyotakiwa?
Ah, mimi nishatoa maelekezo.
Ehe.
Hapo kwa kwenye mtihani hapo.
Asante.
Muulize kwanza anajisikiaje kupika na mimi leo.
Eh?
Eh bwana, ngoja, unajua huyu bwana
Eh.
inawezekana watu hawajui. Hichi ambacho mimi nakifanya tofauti na hapa kupika hapa. Ni moja ya watu wa mwanzo kabisa kuamini kama naweza nikafanya.
Unaweza kupika ama?
Sio kupika.
Eh.
Yeye anajua. Ehe, kwa hiyo huyu bwana ni mtu ambaye alisha niamini kwenye vitu vingine. Mimi napenda mpira sana. Mimi ni mtangazaji wa sports kama alivyo yeye, ingawa yeye ana profile kubwa, mimi ndo kama underdog. Unaona? Kwa hiyo kipindi nadhani ilikuwa ni 2019 hivi, wakati mimi niko namaliza malizia chuo pale.
Okay.
Huyu bwana nilikuwa nafanya kipindi fulani hivi kinaitwa Sports Arena cha mambo ya mpira mpira hivi.
Yep.
Ndio bwana akaniambia, mdogo wangu, unakuja kuja, unakuja kuja.
Unajua kwanza kwa nini namuitaga mdogo wangu?
Safi sana.
Kama jeshini, anayetangulia kuingia ndio mkubwa. No matter wewe unayekuja utakuwaje. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa namuita dogo. Dogo.
Baba. Unaona? Kwa hiyo kipindi kile akanambia, mdogo wangu, safi sana, unafanya vizuri. Na uzuri ni kwamba kipindi kile nilikuwa nasoma Mwanza, St. Augustine pale.
Yep.
Huyu bwana wakati ananiambia vile alikuwa bado yeye yuko Dar. Ilikuwa ni mtandaoni hapo. Sasa akawa ana mechi ya kuja kutangaza kule kati ya Gwambina FC na Alliance.
Ilikuwa Nyamagana.
Akaja akanipa location pale mjini Nyamagana. Kwa hiyo nikatoka zangu chuo nikakutana naye pale Nyamagana nikiwa na bwana mmoja toka Kichaka.
Kichwa cha kazi.
Kichwa cha kazi. Kwa hiyo bwana Hashimu akanipa, tukakaa karibu masaa 4.
Okay.
Akawa ananipa darasa. Unajua mimi kwa napenda kuvaa macheni cheni yale mambo ya ujana yale. Unajua ananiambiaje? Mdogo wangu, sasa kwenye hichi ambacho tunafanya, hebu haya mambo weka. Hebu haya mambo weka pembeni. Basi nikaanza kuwa official. Na imani yeye mwenyewe anaona jinsi ambavyo ameweza kunitransform. Na kabla ya mechi pale akanipa nafasi ya kukaa pembeni yake pale kwenye mechi. Kwa hiyo bwana akanatangaza pale.
Okay.
Mwanzo mwisho mimi niko nimekaa naye pembeni pale naona anapofanya na nini. Kwa hiyo sio leo wala jana, ni miaka 4 huko nyuma ndo.
Na leo mnakutana kwenye mpambano wa chap chap.
Yeah. Zainab, kwanza hebu urate skills zangu za kusanzija. Wapare tunasema kusanzija.
Naenda vizuri hapo.
Unanielewa sijui? Sasa hapo watu.
Tuna dakika 40 eh? Nini sasa?
Kila nikiangalia hapa naona kabisa hii nyama nusu kilo sitaipika yote.
Eh.
Nahitaji watu wangu wapate kitu kidogo wa enjoy ili nikiondoka wanimiss.
Okay.
Kwa sababu too much is harmful, eh? Yeah. Though anasema kwamba kitambi ni bora kuliko vidonda vya tumbo. Kuleni tu. Nimependa mazungumzo ya kwanza ya Bob Kili Kwan.
Bob Kili Kwan.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda hustle ya mtu yoyote kwa sababu pia nilipitaga kwenye hiyo hustle.
Yeah.
Yeah, so amemtaja mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha ya wengi, na bahati mbaya ni kwamba watu watachelewa kumrecognize, kumjua na kumpa heshima ambayo anapaswa kupewa, kwa sababu sio mtu wa kuonekana, sio mjivuni na hapendi kuonekana wala kuwa appreciated kwa namna yoyote kwa kile ambacho anakifanya.
Yeah, very.
But otherwise mimi I really appreciate Kichaka kwa sababu kuna hadithi yangu moja watu hawaifahamu. Mwaka 2015 kwenye onyesho la Kwetu House, I think ilikuwa one of the judges
Yeah. Kwetu. No, I was not, but nilikuwa Yes.
kwenye msimu wa kwanza. Yes, msimu wa kwanza Zainab ilikuwa part ya ile project. Project ya pili ndio ilitoa sisi kina Kabombe, Walter Harrison, kina James Samuel. So the guy supervised me. Nakumbuka neno lake moja. Kushinda sio kitu, ila kufanya kitu kutokana na kuwepo kwako ndo inaweza ikawa kitu.
Yeah.
Here I am today.
Very, very.
Here I am today. Honestly, I appreciate the guy and Na mimi huwa najaribu kila ninapopata nafasi, kila nitakapopata sehemu ya kumwambia mtu kitu, nitamwambia.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Lakini Kichaka mimi aliniambia bwana, huku kama ukija mfano kama mtaani lazima uwe content creator. Yaani kile ambacho kinakuja mbele yako, as long as wewe una knowledge na unaweza ukafuata utaratibu jinsi ambavyo vitu vinafanyika, you can do it.
Unajua
Kwa hiyo mimi nikaona okay, kama ndio utaratibu uko hivyo, mimi ni nani ni upinge utaratibu? Kwa hiyo ndio hivyo, yani hata siku ya kwanza ile ilikuwa ngumu.
Sasa hichi hapa hichi kitunguu kimenyewe na hiki ndugu yangu.
Aya, nilikuwa nimeshajishtukia. Naomba uende kwa Ibwe kwanza wakati namalizia jambo langu.
Huku mambo yake yako safi. Kila kitu kishatayarisha.
Aha.
The other
Hapa anakuambia akiwasha jiko yeye hapa.
nikiwasha jiko ni chwa mafuta tu.
Hapa tu.
Mbele.
Majirani watanisiana.
Yaani hapa watakuwa kwanza wanaweza wakasema Zainab leo vipi? Mbona kavurugwa huko? Kumbe kuna kitu amekizungumza Kill, ni kizuri. Ukiwa unafanya fani fulani, especially hii ya journalism, kuna kitu cha kwanza unatakiwa uwe nacho. Kwanza uspecialize.
Yeah.
Mimi ni mpishi kama Zainab, mimi ni mtangazaji wa mpira Tanzania kama Hashim, thank you very much. Mimi ni mtu wa vipindi vya harusi kama mke wangu kwa mfano.
Yeah.
Yaani alijichagulia vipindi vyake ni hivyo kwamba I can do this, I am good at that.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo unatafuta flexibility yako iko wapi.
Exactly. Exactly.
Kwa mfano Zainab, mimi sijawahi kuwaza wala kuota kuwa mtangazaji wa michezo Tanzania.
True.
Sijawahi.
Yeah.
Ndoto zangu mimi zilikuwa kwenye kile unanichanganya.
Na mimi niko makini kufuatilia.
Harufu imeanza.
Nimeanza kuna nimeanza kunusanusa, ananichanganya.
Ehe.
Okay.
Sawa.
Naweza sidhani kama kuna kipindi siwezi kufanya.
Yeah.
Ni kwa sababu nilistudy hivyo vitu, nikaangalia kwamba ili nitoboe sihitaji kujua kutembea tu, nahitaji kukimbia, nahitaji kujua kuruka, kuchuchumaa, nahitaji kujua yani, yes, exact.
Yeah. Kuruka. Yes. Whatever it takes just to make a step forward.
Na again wanarudi hao watu wengine, Niki anarudi Kichaka na watu wengine wengi wapo, kina Baran kina nani, kwamba hey, bro, mimi nawaambiaga watu wewe ni mtangazaji mzuri eh?
Yeah. Yeah.
Sawa, endelea kutangaza. Sio lazima uwe ujifunze kuwa producer, ujifunze kuwa
Pana uunguzi huku. Mbona sikia harufu vinaungua?
mimi nilijua tu.
Ama ni Unajua kitu kikianza kuiva kinakupa alarm, kama kitu kama alarm.
Hapana, sijapenda. Umeunguza.
Unaona?
Umeunguza, sijapenda.
Kwa hiyo
Hebu tuonyeshe kwanza kule. Tunaipata huku.
hapana, hiyo ni unajua hiyo ni output ya kitu kizuri. Smell.
Sasa mimi nikwambie, hii harufu unajua inatoka kwa ajili ya nini?
Ndio.
Umeona hiyo pan hapo? It's too dry.
So
You add a little bit of mafuta kama kijiko kimoja cha chakula.
Asante.
Nilikwambia.
Ndio.
Nilikwambia.
Nilisema mimi, nililiona hilo.
Na mimi kwa kuzingatia kodi nimefanya jinsi ambavyo mmeelekeza, na jambo kama unavyoona mimi nakaribia kumaliza.
Usibishane na Zainab. Zainab huwa alikuwa anaangalia sana CD zangu za mapishi.
Tutorial.
Kwa hiyo it is like that. Vijana hawawezi kukata chipsi ikanyooka hivi, ni mpaka watumie vitu vyao vya kisasa. Huu ni mkono wa binadamu. Na enjoy. Okay. So I'm just going to slice them up. When I start to chwa,
Mambo yatabadilika huko ndani.
Watakuitia polisi majirani. Kama kuna kitu nakifanya bora mimi ni
Kwa hiyo mimi hapo unajua niko katika hatua za mwisho kwenye hii nyama. Dakika ngapi zimebaki sasa?
Bado dakika 15 tu.
Okay, 10 minutes are more than enough to me. Thank you very much.
Sawa.
15 zimebaki.
Na hapo
Umchuano so poa huu. Haya, mambo yaende.
Chef Ramsey wa Bongo hata kuwasha jiko hajawasha.
Jinsi unavyojiamini yani.
Yaani ya toto mdogo.
Haka. Ehe.
Unajua watu wenye mikwala uwanjani tunaongeaga sana kiasi kwamba ukitusikiliza vizuri unaweza usiingize timu. Ndio huyo mpishi wa huko. Vimeungua. Alianza kunifurahisha mwanzo.
Unajua nakwambia kitu kimoja.
Umempa mbwembwe mpaka kaona hapa sitoboi.
Mimi sina kujaza kwenye mfupa kwenye mfuko inaitwa mind game. Kajaa kwenye system nimempasua.
Sawa.
Kaisha. Beef stir fry. Mambo yangu hayo.
Unaona? Vitu kama hivyo.
Mpaka hapo pani yote imeungua.
Hii ni nini ujue? Kwa sababu hii si unakaanga. Kwa hiyo unaona ukiwa unakaanga kuna vile vipande vidogo vidogo
Sasa kujitetea hapo.
Mkali wa jiko kaanza
Vinashika.
vinakuwa vinashika.
utetezi.
Umeona mkalaji anaanza utetezi hapo.
Kwa hiyo inakuwa kama inashika fulani, lakini hiyo haina madhara yoyote kwa mlaji. Kwa sisi ambao kidogo tulikuwa hatuko mbali na darasa la mapishi, hivi vitu ni common. Ndugu yangu sio na hali gani huko, lakini mimi kidogo ni
Hizi chips zangu mimi zinanitosha. I don't need to cook a lot of food kwa sababu yeah, it's more than enough.
Hizo zinatosha kabisa. Proportion hiyo it's enough.
Sisi watu tuna vipimo vyetu. Human calculators. Mimi nasikia raha. Zamani sana nilikuwa naangalia vipindi vya mapishi vya Zainab kwenye television. So today it feels good kwa sababu I am cooking here. Chef Jeba.
Chef Ramsey.
Yep. So I have this ready. Now I am going for my hoho. By the way, hizi haziitwi pilipili hoho. Hii inaitwa pilipili mboga. Pilipili hoho ni pilipili kali na units nyingi sana za ukali. So watu waache inaitwa pilipili mboga.
Umesikia eh? Sawa kabisa.
Zainab, ni kweli hayo?
How do you rate my cutting skills?
Perfect.
Okay. Just have to slice it a little bit.
Mind you, 15 minutes. Stir fry na nini? Na chips.
Na chips.
Okay, all the best. Me, I had enough story with you. Now chop chop.
Thank you. You're going to enjoy the food.
Umeniachia mtu hajaacha hata jiko jamani, kweli?
Baada ya muda, Chef Jeba akawasha jiko.
Kwa babu. Nafikiri hata watazamaji wenyewe watakuwa wanashuhudia.
Mke wangu amepata bahati sana. I swear I can cook.
So there we have it. Won't be using that. Oh, fine. I'll just change the knife. Better use this one. Okay, cool. Nacheka kwa dharau. Kazi anayo.
Unajua wale wazee wa Kichina wale mamasta wale. Shaolin Master.
Hido.
Wale
Hapo umeshapigwa huko chini, hujui ulikabwa na nini, umeumia.
Hashim,
Yes.
wewe ni mtangazaji wa sport, hilo watu wengi wanafahamu. Wewe una voice of artist moja matata.
Oh, kumekucha.
Wewe ni mwigizaji. Sasa kusikia siku moja ukasema kuna movie kama mbili hivi upo kama character.
Sawa. Yep.
Sasa unawezaje
Njaa.
kuwepo kwenye vitu vyote hivyo
Njaa. Nisikilize nikwambie.
kwa wakati mmoja?
Njaa. Kwani ndio maana nilikuwa nazungumza mwanzo hapa nikawa nasema aliyeko chuoni usitegemee kwa sababu yeye anasoma habari aje tu kusoma habari. Ni pazito.
Afike tu papa afanye.
Yaani ni pazito kuliko wanavyofikiria. Ni pazito kuliko hivyo ambavyo labda wanaweza wakawa wanaambiana huko. The least they can do ni kujifunza tu kuwa versatile. I think it's just God's blessings.
Yeah.
Mungu vile alivyoamua kwamba bwana wewe ulivyo hivyo na ulivyokuwa mfupi hata kazi ya ubouncer huwezi kupata.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Kijana wangu anasikia raha sana ila haamini macho yake. Kitakachomkuta hata amini. Huku kule nitaweka chips.
Shaolin Master. I'm just
Yeah, I think I'd rather put the chips on the other side.
five.
Jiko limevamiwa.
Madam Zainab, ulisema hizi tunakata kwa jina gani linaitwa?
Yep. We just go with that.
Julian. Kwa namna hii, hii ni Julian. Tayari kuwekwa pale. Asante. Kitu cha Julian.
Para-pa-pa-pa. Para-ra-ra. Chuma changu kimepata joto la kutosha bado. Not yet. Let me just keep it with me. Which one can I use now? Yeah, just to make sure this is okay. Let's just go with this. Ba-da-ba-ba-ba. Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da. Huku ni kwa ajili ya chips.
Alafu kitu kingine jua nilikuwa sitaki kusahau. Hashim anaimba pia jamani.
Ya. Mimi ni Alikiba wa sports industry.
Haki ya Mungu.
Mimi ni Alikiba wa sports.
All right, so hii inaweza kuwa sawa kuwekwa pale. Okay, na yenyewe ni Julian.
Pap. So In we go.
Wewe ushabiki wa
Mimi najua sana.
Bwana Mfalme ulianza kwa sababu wewe mwenyewe unapenda kuimba au just naturally?
Mimi
Alikuja pia kwenye jambo letu mwaka jana nadhani. Yeah.
Mimi nimezaliwa Kikomwanga.
Ndio.
Sawa eh? Mimi nimezaliwa Kikomwanga. Na Kikomwanga sio mbali na Kariakoo ambako anazaliwa mfalme wa muziki Tanzania Alikiba. So ni mtu ambaye tumemuona. Yaani tangu udogo wetu sisi tunamuona, amekuwa anakulia pale kwenye mazingira ambayo tunaishi.
Ndio.
Ni mtu ambaye tunamuona anacheza kwa ajili ya Kariakoo, na by the way hata biashara Bi Mkubwa ilikuwa karibu na uwanja wa Mwiba ambako alikuwa anafanyia mazoezi hao.
Wakina Alikiba.
Kina Ali. So mazoea alianzia hapo. Kwa hiyo ni swala la mazoea zaidi. Mimi ukiniuliza kwa nini unampenda Ali despite muziki wake mzuri, there's nothing rather than huo ukaribu ambao tulizoea kuona by then tukiwa naye and voila.
Ah, okay. Pamoja na kwamba sasa hivi umeshatengeneza profile iko kubwa sana, watu una inspire vijana wengi. So umekuja na jambo jipya. Sasa sijui kama ni jipya au sio unalifanya toka muda.
Subiri kwanza. Najaribu mafuta yangu ya chips ya kaanga chips utanichanganya. Bado.
Bado.
Nasubiria. Hii inaitwa kupima mafuta joto lake kwa akili ya Cuba. Yaani kuna vitu sio mpaka uambiwe hayo ya moto hayo.
Bado?
Ha? Kuna kila dalili za kumpiga mtu knockout. Good morning. Leo. Hebu angalia nyama iliyokuwa marinated jikoni inavyopendeza, inavyovutia. Tizama nyama ambayo iko marinated. Unasikia pen kuungua hapo?
Ngoja kwanza. Hii sasa bado zinatoa maji. Nipe muda.
Nimependa ulivyokubali kiaina.
Jamani, story naona zinaendelea. Mapishi yanaenda.
Tuko vizuri. Umenielewa sasa hapo eh?
Dakika 10 hivyo zimebaki.
Okay, 10 minutes. That's more than it.
Ndugu.
Hey.
That's more than enough.
Hiyo umeambiwa inaitwa pilipili mboga.
Cool with me.
Sasa hiyo pilipili mboga ilivyokatwa.
Sasa hivi hapa tayari.
Mama yangu.
Sasa wewe umesema nini ile jina inaitwaje?
Julian.
Julian. So this is Julian way.
Really?
And
Smells
How do you find?
muda mrefu sana.
nice. It smells nice.
Okay. Niki nani kidogo?
Well marinated. Very well marinated.
Naongeza mafuta kidogo.
I'm telling you.
Yes, kidogo.
Thank you.
Kwanza 10 minutes.
Naam.
I was hoping huku upande wa pili pani hiyo inapata mafuta moto.
10 minutes. Ana mbwembwe sana.
Umeona?
Ana mbwembwe, too much mbwembwe.
Oh my God, damn it.
I'm telling you. It's too much mbwembwe.
Okay.
So wakati ni
Sawa.
Tutaondoka hapa tunakula nyama bila chips.
umeona nyama iliyokuwa marinated vizuri
Wewe.
Ehe.
kwanza, it takes time.
Mungu, na jiko na mwenzio anamwaga na jiko chini.
All right. Can I have a tissue or something?
Tisho eh? Saa hizi. Baada ya dakika 10 baba.
Namalizia hiyo, unafikiri bila namaliza sasa hivi?
So 10 minutes are more than enough for my chips.
Yeah, mafuta yamepata moto vizuri.
All right.
It's sizzling.
How do you find my cutting skills?
Perfecto.
See.
Huyo ukimpa comment alafu baadaye akija kuzingua. Hapo ndo
See.
All right.
So one quick question.
Yeah.
Inatakiwa ifanye hivi inavyofanya.
Yeah, it's okay.
Nimependa.
Sema unaika, yani kwa sababu inatakiwa jikaange.
Yeah.
Kwa hapo inajikaanga yani.
Very very soon.
Yeah.
Very very soon watu wataenjoy, mtaenjoy chakula kizuri. Leo kalizua.
Unajua uzuri ni kwamba mimi ni mdogo kwa huyu, sawa? Kwa hiyo sitakuwa kuwa na maneno mengi.
Nimependa hiyo sababu.
Kazi yangu mimi ni kuwa kimya na kupiga kazi.
Nimependa hiyo sababu.
Ongeza kidogo mafuta.
All right. Kwa hiyo
Sasa hivi umeona anavyojitetea sasa.
Ameanza.
Ameanza
sio kujitetea.
Niliyaona hayo.
Inabidi niwaweke Watanzania uwazi. Wajue kabisa kwamba
kwamba wewe ni mdogo.
mimi ni mdogo ndio.
Chochote kitakachotokea jamani, huyu ni mkubwa.
Usianze kujali nani ya nani kwenye dishi, umri ananizidi. Kwa hiyo sasa mimi kinakuja kunipa nafasi ni maji, ni output tu.
Ehe.
Wengine namwachia yeye.
Haya, kila laheri. Mimi dakika 3 zikibaki narudi.
Asante. Haya.
Sawa?
No worries.
Haya.
They smell good though.
Baba, kama unavyoona, unaona hivi vitu. Hivi mara ya mwisho niliona Ibiza na Wale
Kwa muonekano vizuri, lakini uhalisia ni umeunguza.
Hivi vitu ndio vinatakiwa viwe na muundo huu.
Ah. Can you feel this? Huh?
Unakuja kuja lakini bado sio kwa level ambazo mdogo wako nimefikia.
This feels good. Basi mtazamaji, ni kuhakikishie kwamba jiko la Chef Mimi linafuka moshi wenye harufu nzuri na jirani wameweza kupiga honi pa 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 huko na huko.
Unajua unamjua yule mzee,
So very very soon we will be done, yes?
kuna mzee mmoja anaigizaga movie za kuigiza zile za Kiswahili na tafsiri yule.
Nani?
Anaitwa nani sijui DJ Afro.
Hey, we.
Yule sio ndo kama wewe.
Makosa.
Eh?
Washalala. Pada. This should be done anytime now. Kiepe.
Sasa mimi nadhani kwenye 2 minutes or something
Very very soon hapa. Tunatoa kitu hapa muda sio mrefu.
kitu kitakuwa kinakuwa na finalize.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
La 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 la. Mane mane ulimwacha na siku nane. Ukuta kungoja ili Neema wako wanyonye. Mama Neema Neema ulimwacha eh?
Ndio. Mimi nasikiliza nyimbo.
Kwani unajisikiaje huko uliko sasa na harufu hii itokayo hapa?
Hapa mimi kwa kweli niko safi na ukweli ni kwamba nyama zangu kwa sekunde 30 zijazo nitakuwa nimekamilisha, bado nitakuwa nadaiwa chips.
Naam.
Naona jambo lako. Aha.
Hamna lolote.
Uhali gani?
Hamna lolote. Dakika zenu kwanza wewe mpaka sasa unafikiri umetumia dakika ngapi? Yaani dakika 40 hazijaisha.
Nadhani zimefika.
Wewe ndo mboga unazipika mpaka zimeiva laini.
Ndio kitu ambacho natakuwa inabidi wale walai.
Stir fry mboga zinabidi ziwe crunchy.
Aha. Lakini kama hivyo
Crunchy wapi? Ishakuwa ishalainika, ishatepeta hii.
asema kabisa nimesema na moto ndio inaishirizia ishirizia.
Tia mboga, tia mboga hapo. Mtupe chakula chetu.
Ehe.
Wamefeli wote wawili au maneno mengi.
Ah, come on.
Dakika 40 wamemaliza.
Ehe.
Chakula bado kiko kwenye majiko.
Okay, niko kwenye kitu kimoja kinaitwa mkausho. I want to kausha this nyama kidogo.
Alafu
Akio.
Lakini imeiva vizuri hiyo.
Yeah. Si imetoka kwenye mkono wa chef kweli?
Ah, sikia harufu hiyo.
unaona hizi chips hizi.
So hautamani kuiacha hapo. Ni kwanza punguze moto kidogo.
Alafu sasa tia mafuta kidogo na hizo mboga ziivie kwa pamoja.
Yes.
Na hizi mboga zitaki kuiva sana.
Hala. Umepata.
Dakika 2-3 done. Ziwe crunchy.
Umepata. Umepata.
Narudi, yani nimeongezea dakika hizi 2. Basi.
Umepata Bi Zainab.
What's up, what's up, what's up, what's up?
Bado kupokea.
Sema kwa dalili
Ni watu wa kawaida sana kama
Asubuhi
unakuja.
hawajainua.
Unakuja.
nimo nimo.
Unakuja.
Kuwa tu mkali wa
Oh.
Aha.
kuwa vipi? Yaani kama ulivyouliza vile ni sawa, lakini wa create attention kwako.
Naona kwa jiko ili kwenye competition kwa
Mabibi na mabwana, nawahakikishia kwenye dakika 5 zijazo huyu bwana atakuwa ameumia kifo kibaya sana.
mwanga jua.
Pap. Okay.
Dakika 2 zimeisha.
Ah.
Mimi nazima jiko langu.
Okay. Ah, come on, Dinah. That wasn't fair.
Lakini uzuri ni kwamba chips zangu zimeiva.
Okay, that wasn't fair.
Mpambano kati ya Hashim Ibwe pamoja na Suleiman Kwan umeishia dakika 40, lakini hakuna mtu alotoa dish.
Tayari.
Unajua sikia nakwambia. Mimi hapo ilikuwa bado kupakua tu.
Eh.
Aha.
Yaani kama tungekuwa kwenye mkali wa jiko wote eliminated out.
Lakini mimi ni mpishi mzuri. Yaani kuna namna ambavyo tumelelewa sisi kwenye kupika, tunaweza kupika, tunaweza kufanya vitu vyote vya ndani. So kupika ni miongoni mwa vitu, ni challenge kubwa, na kwa sababu nataka kula kitu kizuri ndio maana nilikuwa slow kidogo na nini na changamoto hizo za hapa na pale. Umemsikia chief chef, senior chef Zainab anasema kwamba tulienda vizuri kwa kukata na kufanya kila kitu, lakini muda haukuwa rafiki. Kwa hiyo ni experience nzuri, kwa sababu kwanza kwa kazi yangu huwa sipati muda sana wa kuwa nyumbani kukutana na moments kama hizi. My wife Husna cooks very well, anapika vizuri sana. Kwa hiyo ikifika mimi nakula, tunafanyaje hivyo. Lakini imenikumbusha pia kitu kwamba nikiwa nyumbani nitakapopata muda, kumbe sijasahau sana, natakiwa nirudi tena jikoni nikakalangize.
Nimekuwepo nikihusiana na watu ambao wanapika kwa zaidi ya miaka 3 sasa, toka mwaka 2020, 21, 22. Sasa nilikuwa nimekuona watu wakitoa mapishi yale, wakishindana vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu pia wakajenga picha kwamba inawezekana huyu kijana naye akawa ni bonge la chef. By which of course ni wako sahihi, lakini ndo kama ulivyoona leo nilienda vizuri pale ambapo task ambayo tuliipewa na chief, na sehemu tu za mwisho mwisho zile, kwa sababu ya muda sikuweza kukamilisha jambo langu, lakini it was such a nice experience for me kujifunza na kuweza kushirikiana kwenye challenge ile na ndugu yangu Hashim. So it was such a pleasure.
Kwan ni mtangazaji wa Mkali wa Jiko kwa miaka 3 mfululizo, na tulikuwa tukipata message na simu nyingi sana, watu wakirequest kwamba tunataka kumuona sasa naye akiingia jikoni. One time aliingia na Chef Tom akatoa yai lisiloiva. So this time tukasema okay, Chap Chap is here, Kwan ana experience, tumweke hapo. Lakini sasa atapambana na nani? I have a very big respect for Hashim Ibwe. Ni kijana ambaye ni multi-talented, anajulikana kwa kazi yake kubwa ya kutangaza mpira, lakini I wanted to show the world side ya pili sasa ya Hashim Ibwe kwamba tukimweka jikoni atapambana vipi na Suleiman Kwan. That's the main reason kumweka Hashim Ibwe pamoja na Suleiman.
Kwenye hiyo rematch inayofuata sasa, lazima litoke jambo ambalo kwa kusema la kweli litakuwa ni la kipro. Yeah, pale wameniita jina la Salt Bae, yule jamaa ambaye ni mzee wa chuma choku, vile mzee wa kukata nyama na kutengeneza kwa umaridadi mkubwa. Kwa hiyo na imani next time kwenye rematch mimi na Hashim itakuwa ni bonge la show, kwa sababu tutakuwa tumeshaangalia makosa yetu, tutakuwa tumejirekebisha na tutakuwa tumetoa kitu kizuri.
Watu wamenizoea kwenye sauti za kina Miran kule kwenye Revenge, watu wamenizoea kwenye tamthilia na nini na vitu vingine kwenye television nikiongea kuhusu mpira zaidi, lakini nawakumbusha mimi ni mkali wa jiko na leo wameniona kwenye Mahanjumati Chap Chap.
Yes, hii ni Mahanjumati Chap Chap na leo tulikuwa na Hashim Ibwe pamoja na Suleiman almaarufu Bwana Kwan. Unfortunately leo wameshindwa kukamilisha task. Very unfortunate. Na kilichoangusha kila mmoja na sababu yake. Huyu mwingine kachelewa kuwasha jiko lake la kupika chipsi, mwingine yani ameanza vizuri, ametayarisha vizuri, marination nzuri, but then he was a bit slow kwenye kukata.
Imagine.
But we'll have a rematch next time.
Yeah, I'm ready.
On it.
I'm ready for the rematch.
Yeah, thanks to Oryx Energy kwa kutupatia energy ya kuweza kuwasha majiko yetu na kukamilisha mapishi yetu kwa siku ya leo. And I appreciate you for taking your time kuja kwenye Chap Chap.
Thank you very much, Zainab.
And for that, tuna zawadi hapa kutoka Oryx. This is for you.
What the? Yeye kwa sababu alienda vizuri au ni kwa sababu amenishinda?
Kwa sababu yeye ni mgeni.
Thank you very much. Huyo mpeni mfuniko wa Oryx.
Yeah.
Until next time, ulikuwa nami Zainab Issa kupitia Mahanjumati Chap Chap.
Yeah.
Mpaka wiki ijayo, nikusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu kila wiki, kila siku ya Jumamosi saa 3 kupitia UTV, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online, na Instagram tunapatikana kama Mahanjumati Chap Chap. Until next time, stay blessed.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.